Amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika makafiri. Alitoa aya hiyo kutuambia yani umuhimu wa jambo hili ni vipi. Wenzetu sisi wakati tumekaa tunazubaa, wenzetu mataifa kwa mataifa wanachangiana mabilioni na matilioni ya fedha kwa lengo la kwenda kupeleka chokochoko na vurugu kwenye nchi za Kiislamu. Wanatoa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kupiga vita Uislamu. Sasa wameona kwamba nguvu kuliko zote, hakuna nguvu kama fedha. Fedha ndiyo kila kitu. Fedha ndiyo kila kitu. Wapo baadhi ya watu waliosoma elimu ya dini, lakini imefikia hatua kwa fedha hizi hizi ambazo zinazotolewa na makafiri kwa ajili ya kupiga vita Uislamu, wapo miongoni mwetu wana ajira, wanalipwa kila mwezi fedha kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuleta chokochoko kwenye Uislamu. Sasa alivyoona tumefanya kitu kama hichi, akasema hii ndiyo njia mbadala. Wao si wanatoa kwa ajili ya kupiga vita dini ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunatoa kwa ajili ya kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo nguvu sasa zinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mpango huu tuliofanya kwa wenye muono, sisi mpaka dakika hii tukiulizana mmoja baada mwingine, huenda tukakosa maelezo ya kujitosheleza kwamba hili jambo tunalifanya athari yake na uzito wake ni nini. Mwanzo tumeambia jambo tulete athari katika dini, katika kuimarisha dini ili tupate radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ni kwa mtazamo huu mmoja wa akhera, lakini athari yake kidunia ikoje? Kwa hiyo Sheikh Mataka alitoa aya hiyo na kutuambia kwamba wale makafiri hawa wanatoa fedha nyingi sana, wanachangishana fedha nyingi sana kwa ajili ya kupiga vita Uislamu, na wanazitoa hasa kwa madhumuni na malengo hayo. Lakini Mungu anasema mwisho wao ni mambo mawili. Kwanza ni majuto, maana anasema thumma yakunu lahum hasratan. Kwanza anasema watapata majuto siku ya Kiyama kwa hizi fedha wanazitoa, lakini thumma yughlabun, la mwisho ni kushindwa tu. Wanatoa fedha lakini hawatofaulu. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Njaa zetu zitatupeleka kombo, watakuja watu wataelewa nini maana ya dini, Uislamu utakwenda mpaka mwisho, watatoa mamilioni ya fedha yatakwisha, mwisho watapata hasara na hatimaye wanashindwa. Ndio tunapata maelezo sasa maeneo ya Uingereza, Marekani, kuna watu wengi kwa kile kitendo cha wazungu kuhofu Uislamu kinawafanya waingie maktaba wasome. Kwa nini hawa watu wanatutangazia kwamba Uislamu ndio danger katika dunia hii ni nini? Wanaingia wanasoma, wanasoma, wanasoma. Matokeo yake mtu anatoka maktaba anakuja kusilimu. Vijana wengi wanasilimu na wameanzisha utaratibu wa kuhamasisha dini kwa njia ya muziki. Hii hip hop Wanaimba, zipo kaswida za wazungu wanaimba kuwasifia kina Abubakar, kina Umar, kina Ali, kina Uthmani kwa juhudi walizofanya kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Uislamu kuwa tishio duniani. Uislamu unakuwa tishio duniani ni kwa msingi wa nini? Wa imani. Lakini hakuna kombora lolote duniani wala mzinga wote duniani wala kifaru chochote duniani ambacho kinaweza kikauhujumu Uislamu. Kipo? Hakuna. Kwa hiyo Uislamu ni nuru, tuuenzi na tusijifanye kwamba ni wageni. Ndio sisi, nyuma migongo yetu hakuna wengine. Tukizubaa sisi, basi hakuna atakayetetea Uislamu.
Madhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ilhamu ya kufanya hili, basi ninakuombeni kina baba na kina mama, tujitahidi kwa pamoja, tushikane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja bila kuleta ile taasubi, mimi ni fulani, sijui ni nani. Wote tuhakikishe dhana yetu ni moja, wote tuhakikishe msimamo wetu katika dini ni mmoja. Na hili ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesababisha Uislamu uonekane ni nuru duniani kwa walimwengu, kwa sababu hakuna anayejivunia kwamba yeye ni mzungu, hakuna anayejivunia kwamba mimi ni Mwafrika. Makabila duniani yapo mengi, na kama kungekuwa kuna haja ya kabila fulani liwe bora, basi lile kabila lilotoka Mtume Muhammad la Makuraish lingekuwa ndio kabila bora mpaka leo hii. Makuraishi wangekuwa wanatembea kifua mbele duniani, lakini Ukuraishi umewekwa pembeni, Uislamu ndio umewekwa mbele. Kwa hiyo tusijisifie kwa makabila, tusijisifie sijui kwa nini, wote tujivunie Uislamu. Wewe na kabila lako kaa nalo, halikusaidii chochote, kitakachokusaidia ni Uislamu. Na miongoni mwa mambo muhimu ambayo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama kaburini anapokuwa amezikwa, mmoja kati ya maswali matano ambayo kiimani sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunaamini kuna maswali matano kila mtu anayekufa kaburini ataulizwa. Ataulizwa kuhusu Mungu wake, kuhusu mtume wake, kuhusu kibla chake, kuhusu mwongozo wake, kuhusu ndugu zake. Lakini katika majibu ya maswali haya matano, atakayejaliwa atapoulizwa wama ikhwanuka, ndugu zako walikuwa kina nani, ni yule atakayesema almuslimuna walmuslimati kulluhum ikhwani, atakayesema kwamba Waislamu wanaume na Waislamu wanawake wote ndio walikuwa ndugu zangu, huyu anakuwa amefanya nini? Amefaulu. Sasa atakayesema ndugu zangu, ndugu zangu walikuwa kina nani, mimi nianze kumtaja Sheikh Abubakar, Sheikh Maulidi, Sheikh Zaid, Sheikh nani, tayari umekwisha feli. Na huwa tunajivunia kuna watu wengine wakorofi katika jamii, wanapotishiwa na familia zao, wanapotishiwa na jamii kwamba kwa tabia yako imetuchosha, hatutakuwa na msaada na wewe. Watu kwa kifua kipana wanasema, nyinyi bana kaeni, sina shida na nyinyi, mimi nikifa ndugu zangu Waislamu watakuja kutoka kila pande ya nini ya dunia, watakuja kufanya nini? Hasemi kabila lake wala hataji nasaba yake, anasema Waislamu. Sasa tuuenzi Uislamu katika mtaa wetu na tushikamane Waislamu katika mtaa wetu. Tayari ndani ya wiki hizi kadhaa za mzunguko wa kwanza na wa pili, Mungu ameshajalia kati yetu hapa watu tumeshajuana, watu tumeshajenga urafiki, tumekwisha jenga udugu, tumeshashirikishana katika mambo mbalimbali ya kheri. Hili ndilo linalohitajika katika Uislamu. Baada ya kusema haya, naomba kitu kimoja nikirudie. Siku ile katika Masjidi Taqwa kwenye sherehe za mwaka mpya, nilikuwa na ajenda ya kusema kwamba ipo haja ule utaratibu wa zoezi la kutambuana iwe ni ajenda muhimu, kwa sababu inaleta hamasa. Leo hii kina baba wakija wawili kutoka msikiti fulani, lazima warudi wakaelezane. Wiki ikija wanakuja ngapi? Watatu. Lile jambo lilikuwa linasababisha, kumbukeni mzunguko wa kwanza, kwa tabia ya kuhamasishana na kuinuana katika utambulisho. Huu msikiti awamu ya kwanza ulikuwaje?
Ulijaa,
Mliokuwepo
ulijaa mpaka wengine wakikaa huko.
mpaka wengine walikaa nje. Lakini baada ya kuondoa lile, kwa dhana ya kuokoa muda, limesababisha watu wengi kuwa wanarudi nyuma. Sasa zoezi lile nitaomba katika ratiba zinazofuata, zoezi la utambulisho lazima liendelee, lirudi.
Zoezi lile lirudi ili kila mmoja awe anajitathmini katika sehemu anayotoka. Naomba nikabidhi fedha hiyo hivi sasa ili kupisha, kuna marekebisho ambayo tumeyafanya.